Habari dada.
Safi.
Ah, samahani dada. Samahani. Kwema?
Bila samani, kwema.
Ah. Naona mizunguko kidogo.
Ah, hamna matembezi hapa na pale.
Ah, samahani dadangu. Mimi bwana kwa majina naitwa Musa. Naitwa Musa John. Nilikuwa nakuangalia tangu natokea huko. Nasema yule dada anaonekana mstaarabu. Kwema lakini.
Ah, nashukuru Mungu kwema.
Mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Zama.
Zama. Ah, aisee kweli. Unajua umefanana na jina lako, yaani Zama na mwenyewe jinsi ulivyo, yaani ni kweli kabisa. Safi. Ah, hongera sana dada.
Haya, asante.
Haya. Lakini mitaani mwenyeji kidogo?
Mwenyeji kiasi.
Ah.
Nakaa nyumba hapo mbele.
Hapo kwenye nyumba fulani kama ya rangi ya karoti hivi.
Nyumba tatu kutoka hapa ndio ile ile.
Hapo hivi.
Mm.
Ah! Kwa hiyo ile nyumba ni umepanga au ni ya kwako?
Kwangu.
Eh. Hivi umewezaje kupata nyumba kama ile? Si hapa hivi kwenye kona hivi nyumba hii yenye rangi ya karoti hapa ina gate kubwa.
Ndo hapo hapo.
Ndio nyumba nzuri mtaa huu.
Eh,
I see, uko vizuri.
asante.
Ah, kama hivyo kweli uko vizuri. Wewe mwenyewe unakaa mwenyewe pale.
Anaishi na mtu wangu.
Ah, I see, unaishi na mpenzi wako.
Mm.
Sema sio mbaya, sio mbaya. Unajua nani au wanaume hao ambao wenye mafanikio wanakuwa tu kawaida.
Kawaida kwa maana gani?
Yaani wale si wanakuwa wako busy, wale wanakuwa wako busy. Unaweza kukuta mtu kazi zimemzonga, unaweza kumkuta mtu majukumu mengi, unajua anakula vyakula vyenye mafuta, unakuta anakuwa wa kawaida. Inakuwa sio mbaya sana. Sasa unaweza kukuta mtu kama wewe hivi, unaweza ukawa una furaha, afu watu wengine wapo mtaani kama hivi, unaona wanapishapishana nao, japo ndio hivyo hawana maisha mazuri, lakini ukiwatengeneza wanaweza wakawa watu wa vizuri, wakavaa vizuri, wakapendeza na wao.
Basi mi kwa kweli habari la kukosa furaha hapana. Mi niko sawa.
Yaani furaha naizungumzia sio kwamba eti labda uangalie video, hamna. Pale TV lazima uwe nayo kubwa, lazima muwe na gari muwe ndani, japo mimi nimepita tu kwa nje, ile nyumba jinsi ilivyo haiwezi kukosa gari. Yaani pale lazima utakuwa chakula unachokitaka, lakini sasa unaweza kukuta kuna vitu vingine ambavyo hivyo ni vitu mahitaji muhimu kweli kwa mwanamke, ndio unaweza kukuta. Na hiyo ni sio, na hiyo sio ya nani ya kusema sijui labda ni nini, yani ni kwamba asilimia kubwa wanaume wenye hela ndo kama hivyo wako busy.
Mimi kwa kweli nashukuru kwa mahitaji yangu, sina ambacho labda nimekosa ama ambacho kimepelea kwangu mimi sina.
Kuna kitu. Yani unajua nikwambie kitu. Yani hamna. Yani Mungu hawezi kumgea mtu kila kitu. Yani wewe upewe gari, upewe nyumba, upewe TV nzuri, mwanamke mzuri, eti na huduma nyingine tena nzuri, hamna. Yani lazima ndio kuna kitu miss. Na yani hawezi kutimiza vyote. Kwa hiyo pale unaweza kukuta ukamtafuta tu mtu wa pembeni hivi. Mtu wa pembeni hivi kwa sababu afu hiyo sio nani? Sio mbaya. Sio mbaya. Yani hata ukiangalia kina nini? Kibinadamu unaambiwa kila mtu lazima awe na kasoro. Umeona? Kila mtu lazima awe na kasoro. Sasa hizo kasoro zako unaweza kukuta mtu wa pembeni kama hivi akaja akazifix, akamaliza, mtu akawa anakusupport support pale na nini, unaendelea kuishi vizuri, kwa sababu unajua ukiwa na hela bwana, alafu kama vitu vingine haupati kwa wakati.
Mi kwa kweli sina tatizo lolote na sijajua unaongea vitu hivyo vingi ni kwa sababu gani. Nimesimama nimekusikiliza, ila nina haraka, nataka niondoke. Nikajua labda unataka kuniuliza umepotea, lakini naona unaniambia mambo yangu sijui nini sijui nini. Mimi sina matatizo hayo, niko sawa, nashukuru Mungu, vitu vyangu vinaenda, naishi vizuri na mtu wangu.
Yaani mimi
Sina ambacho ninahitaji, sina ambacho ninakosa kwa mtu wangu. Sijajua wewe umenisimamishia una shida gani, unataka kuniambia nini? Ndio maana nimesimama kukusikiliza kibinadamu.
nilikuwa nataka nikusalimie kwa sababu ni mdada mzuri, umependeza.
Nashukuru, naweza kwenda.
Kwenda utaenda kwa sababu mimi siwezi kushika mkono, siwezi kufanya nini, lakini ni kitu tu ambacho nataka nikusaidie. Kwa sababu mimi jinsi nilivyoona hata sura yako hivi, nikaona kabisa wewe ni mtu fulani hivi una maisha mazuri. Yaani tutaka kuongea tu anajua una maisha mazuri, ila kuna kitu haukipati vizuri. Na hiko kitu unaweza ukakipata kwa watu kama sisi ambao wenye maisha ambayo hatuwazi sana mambo ya pesa makubwa, hatuna kazi nyingi zinazofanya tuwe busy. Yaani mimi kazi yangu kubwa inafanya niwe busy hapa boda boda nimepata abiria.
Kitu ambacho mimi nakikosa wewe unajuaje? Sijakwambia, tumekutana njiani, hatufahamiani. Wewe umejuaje? Au kwa nini unanisemea moyo?
Hayo vitu vinajulikana. Yaani mtu mwenye pesa hawezi kuwa perfect, yani awe na kila kitu, eti awe na pesa awe na nini, hamna. Mungu hawezi kuwa na roho mbaya au hawezi kuwa na roho ya upendeleo hivyo.
Yaani mimi naona ukimpenda mtu inatosha. Hayo vitu vingine vya ziada tu. Unaweza ukampenda mtu na mkawa hamna chochote na ukawa unasema kama hivyo vitu ambavyo unavisemea wewe kwamba mtu akawa anapata lakini haana uwezo. Ninapata vitu ambavyo wenye uwezo lakini hicho sina. Shida iko wapi? Mimi naona niko sawa kwa upande wangu mimi.
Sasa shida ipo,
Ndio maana nakwambia mimi niko sawa kwa upande wangu mimi.
shida ipo kwa sababu gani? Binadamu wewe unatakiwa upate kila kitu uenjoy. Haya, kama umepata gari unaendesha, TV unaangalia vizuri, unakula vizuri, chakula chenye mafuta unakula. Mwisho wa siku unatakiwa upate mahitaji mazuri, upate burudiko, moyo uendelee kuenjoy zaidi, yani uendelee kufurahia dunia. Ya, kwa sababu kuendesha magari sio kwamba ndo eti ndo umemaliza dunia. Au kulala tu kwenye kitanda chenye spring, sijui godoro la spring ndo umemaliza dunia. Hapana. Unaweza ukapata kila kitu afu mwisho wa siku kuja ukajikuta mume wako anakuja anakufelisha vitu vidogo. Sasa hivi vitu kama hivyo inatakiwa ufiksi, sisi wengine tupo. Umeona bwana? Alafu sio kwamba kwa ubaya, ni kwamba tu tuna nani, tunasaidiana ili wewe uendelee.
Kwa hiyo ulivyoona kwamba mimi nahitaji mtu wa kufix, yaani wewe kwa wewe mwenyewe ulivyoona, kwa sababu umeniambia sijui nina kitu gani nakosa wewe. Kwa hiyo pia ulivyoona mimi nahitaji mtu wa kufix, kabla hujanijibu, jibu ni kwamba sihitaji mtu wa kufix wala sina chochote ambacho mimi kwangu kina mapungufu.
Yaani mimi nina karama. Yaani mimi kwa jinsi ninavyokuangalia naona kabisa kuna kitu wewe upati kizuri. Na hiyo kitu mimi kwa mfano kama umeamua unipa nafasi, mimi nakitekeleza. Na ndio itakuwa yani utakuwa una enjoy na sura yako itazidi kuwa nyororo kuliko hata hapo.
Kakangu, muda mali. Asante, nitakusalimia. Asante.
Mimi dada, umesikia? Au fanya kitu kimoja kwa faida yako, lakini.